Jose, kwanza hongera sana kwa mchezo mzuri uliouonyesha.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia napenda kushukuru wewe mwenyewe Machela. Ni kitu kizuri sana mpaka sasa hivi wote tuko wazima, tuna happy. Yeah.
Mchezo ulikuwa na ugumu kiasi gani?
Kwangu mimi mchezo ulikuwa so tough, naweza kusema ulikuwa so tough sana kwa sababu nilikuwa nimejiandaa vizuri, isipokuwa nilikuwa nahitaji ushindi wa haraka kwa sababu nilitaka kuthibitisha nimefanya mazoezi na nahitaji kupata ushindi dhidi ya mpinzani wangu Pius Mpenda.
Raundi ya kwanza sekunde takriban ya 4, Pius Mpenda anakupa mkono, mkono unakupeleka chini. Niliona ile hali nikiangalia timu yako ilipata shock, lakini ulinyanyuka ukafuta na ukaendelea na safari. Hali ilikuwaje?
Cha kwanza ndugu mwandishi, jina la Terminator, nadhani ulisikia wanasema Terminator.
Ndio.
Alikupatikana bure.
Sawa.
Nikisema maana Terminator maana yake ni kitu kigumu, ni kitu hatari.
Ndio.
Mimi sio mechi yangu ya kwanza kuanguka.
Ndio.
Na kusimama na kushinda. Hii naweza nikasema ni mechi yangu ya tatu.
Sawa.
Kwa mimi ushindi, yani kuanguka ni kama vile amenipa testa. Yani mwili ukae sawa kwamba kumbe niko kwenye ringi. Yeah. Na mimi kuanguka naweza nikasema ni mistake tu ambayo nilikuwa nimehesabu niliyopiga kwamba nampiga jabu, nampiga pakati, nampiga right, nampiga left hook, lakini mahesabu yalikataa.
Ndio.
Kukataa kwa mahesabu ni kosa ambalo unaweza ukasema hapa naminya breki kumbe naminya accelerator ya.
Ndio.
Lakini ninachomshukuru Mwenyezi Mungu ndio maana uhalisia kufanya mazoezi. Kiufupi nilikuwa niko fiti. Yani niko fiti. Yani Terminator mwenyewe alikuwa amekamilika.
Baada ya kunyanyuka, najaribu kufuata series ya jinsi mchezo ulivyokuwa. Baada ya kunyanyuka ni kama ulinyanyuka na jazba, ni kama ulinyanyuka na nguvu za ziada. Ulifanya malipizi na yeye akaenda chini. Ulinyanyuka na hasira, ulinyanyuka na kitu gani? Mbona ulinyanyuka na nguvu za ziada ambazo kila mtu alishangaa?
Ninapokuwa mazoezini huwa napenda kufanya mazoezi kwanza, hata timu yangu wenyewe inanisimamia inavyotakiwa.
Ndio.
Kwa hiyo hata ninapokuwa napiga begi hapa, ninavyokuwa nafanya mazoezi aina yoyote, timu yangu ambayo iko nyuma inanipa nini? Inanipa motisha kwamba raundi kibaki ya dakika moja ataniambia piga speed come on, yani kama vile warm up. Kwa hiyo nilivyokuwa nasikia kelele za watu nje, nikawa naona kama ni timu yangu inanipa warm up.
Ndio.
Kwa hiyo sikupata shock, sikupata hitilafu ya kusema eti miguu itakufa ganzi kwa sababu niko fiti kama chuma, niko vizuri na timu yangu wanavyopiga kelele nje naona kama na assume ni timu yangu inaniambia simama, pambana. Kwa hiyo mimi nilipata nguvu sana, afu pia vile vile mazoezi nimefanya. Kwa hiyo kitu kilichokuwa kinatokea muda huo nikawa na assume ni timu yangu inaniambia maliza dakika ya mwisho, speed speed, lakini hiyo ilikuwa raundi ya kwanza. Kiufupi napenda kushukuru timu yangu kwa sababu ninapokuwa gym nakuwa ni mtu ambaye yani nafanya vitu vya hatari kutokana na timu yangu inavyonieleza.
Tuliendelea na safari ya boxing. Tumekwenda raundi ya kwanza ilikuisha, ya pili ikaisha. Nafikiri kama ya tatu vile ilionekana kumzidi mpinzani wako Pius Mpenda baada ya kumpa ambakati ambayo iliyompelekea sasa kuanza kubreed, kutoa damu eneo la puani na mdomoni.
Kile kilichotokea ile siku yani ni kitu ambacho nilikuwa nimepangwa kabisa na timu yangu.
Ndio.
Kwa sababu mchezo wake na uelewa.
Okay.
Kwa hiyo kile kitu nilikuwa nimekitrain. Kwa hiyo ngumi yake ikawa haina madhara tena.
Sawa.
Kwa hiyo kile kitu ambacho nilikuwa nafanya kwa sababu nishakifanyia mazoezi, ndio maana nilikuwa sikosi, napiga target pale pale.
Sawa sawa.
Alafu Pia shukuru Mungu, turubai ilikuwa inateleza.
Ndio.
Yaani ile mvua, mishele ya mvua nini, isingekuwa mvua angeumia vibaya sana.
Sawa sawa.
Yaani hata raundi ya 8 hiyo aliyoacha asingeacha. Ndio angeacha hata ya 5, hata ya 4, kwa sababu kashatema gamshiti zaidi ya mara 6.
Ndio. Ndio.
Na sheria ya ngumi inatakiwa gamshiti ukishatema zaidi ya mara kwanza, mara pili umeonywa, ya 3, ya 4 unakatwa pambano.
Ndio.
Kwa hiyo kile kitu ambacho nimekifanya ni kilikuwa ni ndani ya uwezo wangu, ndio maana nikamuonyesha kwamba naweza nikaanguka na nikasimama na nikakupiga vile vile. Kuna muda alikuwa anapata shida sana, akaumia vibaya vibaya. Kwa hiyo naweza nikasema kile kitu ambacho nilikuwa nakifanya nilikifanyia mazoezi. Pia kocha wangu, timu yangu, management yangu, kwa hiyo ilikuwa imeshanieleza kile kitu, na hata kocha anavyonitrain. Mimi nina makocha watatu.
Ndio.
Kuna Omari Pelege Dame, kuna Gosto, kuna Bab Jona, pia kuna kapteni wangu.
Ndio. Ndio.
Naweza nikasema ni kile kitu ambacho nikifanya nilikuwa na nimekishakizamiria. Kwa hiyo nimesimamiwa vizuri. Kwa hiyo ndo ufiti ninao, ufiti wa kutosha. Nikawa niko fiti vya kutosha. Kwa hiyo yeye alikuwa ana uwezo tena wa kushindana na mimi. Mimi kila kitu nimemzidi.
Ndio.
Angalia ile video, kila kitu nimemzidi isipokuwa tu alikuwa anafanikiwa kupiga ngumi yake moja tu. Mimi nilikuwa naunga ngumi. Ila yeye alifanikiwa kunipata ngumi yake moja overhand tu.
Yes.
Na mimi nikafanya njia ya kumpigia kule ile ile njia anayofanya overhand, nikafanya njia ile ya kumpigia mimi ya pakati left hook. Jabu sana mpaka kapasuka kama vile.
Jose, mpambano ulienda mpaka raundi ya 8 ukaamuliwa jinsi ambavyo ilivyokuwa. Ushindi ukawa umeupata kwa knockout. Mchezo kwa ujumla kama mwanamichezo unauzungumziaje baina yako na wewe na mpinzani wako? Pius?
Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri. Kiufupi naweza nikasema mchezo kwangu mimi, yeye alikuwa amepata mechi ngumu.
Yes.
Kwa sababu hajawahi kucheza mechi ngumu hapa Tanzania. Yeye alikuwa kwangu mimi ilikuwa ni kawaida. Ila yeye ndio alikuwa hii mechi yake ilikuwa ni ngumu kwa sababu hajawahi kucheza mechi ngumu hapa Tanzania.
Okay.
Hapa alipata mechi ngumu sana kwa sababu mimi nishapigana na mabondia wagumu wengi. Nikisema wengi na maana wingi unaanza kuanzia, wingi unakuwaga unaanza kuanzia watu watatu wanne. Umeona? Huo ni wingi, si ndio mwandishi?
Ndio, ndio.
Lakini yeye hajacheza na bondia hatari hapa Tanzania. Hakuna, hajacheza na bondia hatari, hajacheza na bondia tishio. Ndio maana alikuwa anajiona kama ni bondia kashamaliza, kafanya amna. Sisi bado tunafanya mazoezi. Tunahitaji kufika mbali na nina uchu wa mafanikio kama yeye mwenyewe alivyokuwa na uchu wa mafanikio.
Ukijaribu kupepesa miongoni mwa boksi ambazo umezicheza, unaigrade boxing hii ambayo umecheza na Pius Mpenda ni ya namna gani pengine?
Pius Mpenda ni bondia ya kawaida kwa sababu haungi ngumi.
Ndio.
Achanganye ngumi, hana jabu, hana pakati, hana left hook. Unaona? Hana slip jab, umeona? Hana jab jabu. Ni bondia anategemea ngumi moja tu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kwangu mimi ni bondia wa kawaida. Bondia mkali ambaye nishacheza naye, bondia mkali Tanzania. Naweza kusema bondia ambaye kidogo alinipa changamoto. Yeye alikuwa ni mkubwa, mimi nilikuwa mdogo.
Ndio.
Bondia ambaye alinipa changamoto naweza nikasema ni Tamba.
Sawa.
Bondia aliyonipa changamoto naweza kusema ni Hussein Itaba. Hao ndo mabondia ambao mimi kwa sababu mimi nilikuwa ndo underdog ndio nakuja.
Ndio.
Afu wenyewe ni kitambo. Umeona? Kwa hiyo ndo mabondia ambao nilikutana nao ni wakali. Ambao mimi nilikuwa mdogo.
Sawa.
Ndo ninaanza. Wenyewe wana mechi 30, wana mechi 27. Umeona? Kwa hiyo ndo mabondia ambao kidogo walikuwa nje, lakini niliweza kumpiga Tamba raundi zote 6.
Sawa.
Japo mimi nilikuwa ndo naanza, lakini alikuwa ni bondia mkali kwa sababu ana mitego, ana 1-2, ana pakati, ana left hook, anaunga ngumi, anatembea, anaona. Kwa hiyo naweza kusema Tamba alikuwa ni bondia mzuri. Umeona? Hussein Itaba kidogo. Yaani kidogo ndo bondia ambaye nisema angalau kidogo amecheza. Ila bondia mkali ambaye nilikuwa namuona ni mkali, ni mkubwa, kashapiga mabondia wakali hapa Tanzania. Naweza kusema ni Tamba.
Tumemaliza pambano, Pius Mpenda Tulifanya naye mahojiano ya hapa na pale. Miongoni mwa maneno yake alisema refa amemharibia pambano lake na alikuwa na uwezo wa kuendelea kupigana, lakini pamoja na matokeo yale bado hajakubali kwamba wewe hujampiga. Statement hiyo kwako wewe unaipokeaje?
Unajua mimi kama nimepigwa naweza kusema bondia ukipigwa unajua kabisa umepigwa.
Ndio.
Na bondia ukipiga unajua kabisa nimepiga.
Sawa.
Umeelewa? Yaani yeye ameachana na kazi ya ubondia kawa refa tayari.
Ndio.
Ushaelewa? Lakini mimi sio jaji.
Sawa.
Mimi sio refa.
Ndio.
Kwa nini refa hajanifuata mimi?
Ni sahihi.
Refa hajanifuata mimi, mimi nilikuwa napigana naye. Kwa nini refa hajasema Jose tumekata pambano kwa ajili ya wewe? Yeye ndo amemuona tayari yule ni dokta, kitengo cha udokta, kitengo cha jaji. Ndio maana tunapoingia kwenye lingi aliongea kabisa nitakulinda Na wewe jilinde.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo management yake yeye ilimshauri vibaya, kwa sababu yeye refa anapokata pambano alikuwa ameshakubali, na mimi nikaenda nikampa hai, akasema kweli umefanya mazoezi mdogo wangu, akasema kweli brother na wewe umefanya mazoezi lakini nimekupiga, nitaka kuonyesha uwezo.
Sawa sawa.
Umeona? Lakini ukitaka kuangalia kati ya mimi na yeye wote tumelingana, miaka ni umri ni huu mmoja.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Ila yeye anataka kujipa ukubwa. Ila mimi ninachotaka kusema, mimi siwezi nikaingilia kazi ya majaji, siwezi nikaingilia kazi ya dokta.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ukikuta unasemwa wewe, ujue kweli wewe. Umeona? Kwa hiyo angeniambia mimi kweli ningekuwa ni mimi, kwa nini amemwambia yule? Kaona.
Ndio.
Na kweli ndani sema ndugu mwandishi, dokta aliona mbali na refari aliona mbali. Kwa sababu pale sikuwa mimi tu au hatukuwa sisi tu.
Ndio, ndio.
Tungekuwa sisi tu kweli. Wameona watu wengi. Umeona kwamba kaumia kakubali nini. Watu waliokuwa wanamshawishi ni masekandi wake. Yeye alikuwa ameshakubali.
Ni sahihi kabisa.
Kashakubali kabisa. Mpaka tunapeana hai tano pale nini. Kakubali. Wanatangaza ushindi, ina maana wale ambao walikuwa wanamsekane ndio wamemdanganya kwamba hujapigwa, lakini yeye moyoni mwake na taswira alivyoona tunacheza pale kakubali kila kitu.
Baada ya mshike mshike wa pale, baada ya wadau wengi kufurahia mpambano ule, kuna mapromota ni kama walikuwa na shauku ya kusema hapana, hatujawahi kuona boxing kama hii, inapaswa irudiwe.
Ndugu Ndugu mwandishi, umeniona mimi usoni?
Nakuona, nakuona.
Umeniona vizuri?
Ndio.
Mimi nakula nyama, napiga misele.
Ndio.
Naweza nikaenda hata kuoa leo hapa.
Sawa sawa.
Lakini mwenzangu hawezi kuoa wala kula nyama wala kucheka kwa furaha. Kwa sababu gani?
Kwa hali aliyonayo.
Sura imebadilika.
Sawa.
Umeona? Hana sura kama niliyokuwa nao mimi, hana sura ambayo tulikuwa tunapima nao uzito pale. Yaani sura imebadilika kabisa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inampaswa yeye tu atulie, ajiulize alipokosea. Yaani limechi iko wazi.
Sawa kabisa.
Yaani mimi kwangu limechi iko wazi, alafu mimi napenda sana limechi. Alafu mimi napenda sana wao wanasemaga mifupa migumu, mifupa migumu. Ukiniangalia kama mimi sijui hivi.
Ndio.
Ukiniangalia kama mimi sijui yani kupigana kufanya nini, lakini nikiingia kwenye lingi mimi sheria yangu ni ile ile, huruma sio malezi.
Sawa sawa.
Yaani huruma sio malezi, mimi nakupiga kama sikupigi, alafu ndo nimekupiga. Umeona? Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kila mtu ana roho yake.
Ndio.
Ila na imani kabisa ana roho kama niliyokuwa nayo mimi.
Ndio.
Ndio maana najipenda kusema mimi ni mtu wa tofauti sana hapa Tanzania. Sisemi mimi ni mkali sana kuzidi wengine. Ila mimi ni wa tofauti kabisa. Yaani ni wa tofauti kabisa. Nikicheza na mtu huyu utaona yule pale alimkosea sehemu fulani. Lakini nikicheza na wewe ambao unasema mimi wamenikosea, unakuja kugundua kabisa yule alipigwa halali na sijamkosea, ila wewe ndio unakuwa kama unanikosea mimi. Kwa hiyo nikikupiga utaenda kusimulia na wenzio kwamba yule sio mtu mzuri.
Jose, safari ya boxing inaendelea. Tukutaraji kukuona kwenye mazingira gani, kwenye maeneo gani? Nini vision yako, nini matazamio yako kwenye tasnia ya boxing?
Vision yangu mimi nahitaji kufika mbali.
Safi.
Yaani kwanza Hapa nilipofika bado sijafika. Mimi nyuma yangu nina watu wengi sana ambao wanapenda kuwa kama mimi.
Safi.
Mimi sichezi ngumi kusema eti labda ni show game. Mimi nacheza ngumi kama kazi.
Safi.
Mimi sina kazi nyingine zaidi ya ngumi. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana ninaposaini na bondia aina yoyote, ina maana yule yeye anakaa kichwani mwangu, nalala namwaza, naamka namwaza, ninafanya mazoezi namwaza, nakula chakula namwaza. Ina maana sina ngumi zile za kusema eti nacheza show sijui hapa kati sijui nini nini, hamna. Mimi nacheza ngumi kutokana na jinsi mpinzani ninavyokutana naye.
Sawa.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu kikubwa mabondia tufanye mazoezi, tumwamini Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Mungu hakuna kitu.
Ndio.
Tumwamini Mwenyezi Mungu, tukutane kwenye mechi. Uizilishe kwamba Maigwisa hajui ngumi. Mimi nataka tu bondia yule anayesema mimi sijui ngumi. Yule bondia ambaye anasema kabisa Maigwisa hajui ngumi. Tukutane naye kwenye ringi, afu ajue mimi kama sijui anajua, anifundishe ngumi. Afu na mimi nimuonyeshe ngumi. Tuonyeshane kama nilivyoonyesha hao wengine niocheza nao.
Maigwisa, tuko Tanzania, pengine kwenye safari yako ya boxing, nani unamtamani pengine siku moja ukutane naye kwenye ring?
Naweza nikasema hivi, mimi saizi nishaja kutaja watu majina.
Ndio.
Kwa nini nimeacha kutaja watu majina?
Ndio.
Kipindi nimewataja sana watu majina. Namtaka fulani, namtaka fulani, namtaka. Hakuna aliyekubali.
Sawa.
Umeona?
Ndio.
Wale wanaoongelea chini chini namtaka fulani. Huwa mimi nikimtaka mtu kweli namwekea nia ya kumtaka na nampata kweli.
Sahihi.
Huyu kashakimbia miaka 4. Nikampata. Itaba nimtafuta kama miaka 3 nikampata naye pia. Tamba naye toka niko Mbeya. Nikamwambia namtaka. Nikampata.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mi bondia aina yoyote bwana, ukimwambia namtaka fulani anajiandaa. Sasa mimi wao nataka wanitake mimi. Mimi ukinitaka muda huo mimi na saini kazi.
Safi.
Yaani muda utakao nitaka wewe, mimi sasa simtaki mtu. Ila utakaponitaka jua kabisa wewe tayari umeshakuwa adui wa Maigwisa. Yaani wewe ni adui wa Maigwisa, yaani nataka nicheze na wewe. Ukinitaka mimi nakutaka pia.
Safi.
Yeah.
Maigwisa, zungumza na mashabiki ambao walikuwa wanakufuatilia, fans wako Tanzania nzima, hususani vilunga vya Magomeni, Mwananyamala, lakini bila kusahau kule nyumbani Mbeya.
Kwanza napenda kushukuru Pachela.
Ndio.
Umeona, napenda kushukuru kwanza mamangu mzazi Vodia, napenda kumshukuru babangu mzazi William Maigwisa. Napenda kuwashukuru kiufupi, napenda kushukuru familia yangu nzima.
Safi.
Umeona, bila kumsahau mama mzazi, maana mama mzazi na mzee maana ndio kila kitu, nisingejulikana kama sio mama na baba.
Kweli kabisa.
Pia vile vile napenda kuwashukuru ndugu zangu wa Songwe. Umeona, stendi kuu ya zamani.
Safi.
Umeona Kilimanjaro, umeona Mataifani, umeona Songa Mbele.
Safi safi.
Umeona. Pia bila kusahau Sogea, pia bila kusahau Sim pia pale.
Ndio.
Wanangu wote wa Mpemba, stendi pale.
Safi.
Yaani sijui nisemaje. Mimi nashukuru yani Tanzania nzima kiujumla na Tunduma nzima kiujumla na Songwe nzima, Mbeya nzima, bila kumsahau Mesha Kemwankemwa.
Safi kabisa.
Umeona? Timu yangu ya hapa Padaa, familia yangu imenipokea vizuri, naishi nao vizuri, kampani yangu gym Zamalek Talent Gym, umeona. Napenda kuwashukuru sana kocha wangu Omari Pelege, umeona, bila kumsahau. Msichoke kunifuatilia, kweli na mapungufu, tuma komenti yako yoyote.
Sawa.
Unapoona nina mapungufu ndajirekebisha, mimi sijakamilika.
Safi.
Mimi ni bondia lakini bado sijakamilika kila kitu. Kwa hiyo unaponiona na mapungufu niambie, tuma komenti yako kwamba Maigwisa jitengenezee kitu hiki na hiki na hiki. Mimi nakusikiliza kwa sababu nyie ndo mnakuwa mnajua ngumi, mnatufundisha. Kwa hiyo ukiniambia Maigwisa gadi, nitaweka gadi. Maigwisa miguu, nitafanya mazoezi ya miguu. Maigwisa tembea, nitatembea. Maigwisa kwepa, nitakwepa. Maigwisa bob, nitabob. Umeona, Maigwisa inabidi ufanyie uone, nitaona. Umeona, fanya mazoezi ya miguu, nitafanya mazoezi. Kiufupi kuna vitu ambavyo hata timu yangu inaniambia tafifanyia kazi pia. Kwa hiyo msichoke kunishauri, mimi mwenyewe bado nahitaji kushauriwa.
Safi sana.
Yaani kwenye mchezo wa ngumi ndio kwanza naanza moja. Kwa hiyo mabondia tufanye mazoezi.
Tufanye mazoezi, kazi inaendelea. Tuonyeshane mbabe nani, mkali nani. Tutafika mbali mabondia. Tuamini Mwenyezi Mungu, tuwaheshimu wanaotusapoti, tupendane pia. Naposema tupendane sio kwamba tunapendana, tukishapigana tutapendana mabondia. Ila kama hatujapigana tupigane kwanza. Yaani tupigane kwanza. Sheria yetu hii, huruma sio malezi. Yaani huruma sio malezi, kazi kazi bila kuchoka. Mwandishi wa habari, mimi nashukuru umefika hapa, usichoke kututembelea.
Haina shida.
Pia tunapenda kukushukuru.
Asante sana.
Mimi napenda kuita Pachera.
Sawa sawa, hamna shida.
Mimi nashukuru bwana. Ndio hivyo tu yani.
Asante sana. Mimi nikutakie kila laheri kwenye safari yako ya boxing.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana.